Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika keki bila oven. Keki hii ukipika kwa jiko la mkaa sawa, jiko la umeme sawa, jiko la gesi sawa, na keki yake itachambuka kama hivyo unavyoiona hapo. Nzuri sana na ni rahisi kufanya. Kwa matayarisho tutatumia unga wa kahawa kijiko kidogo, siagi kijiko kimoja, maziwa nusu kikombe na sukari nusu kikombe, kokoa vijiko viwili, mayai matatu, vanila tutatumia kijiko kimoja na mafuta robo kikombe na unga wa ngano kikombe kimoja. Hivyo ndivyo vipimo ambavyo utakavyotumia katika keki yako hiyo. Kwa hiyo kwa kuanza utaanza kutia sukari pamoja na ile siagi kijiko kimoja kikubwa cha chakula, halafu utaipiga. Kwa hiyo sukari mimi nimetumia nusu kikombe kama nilivyosema hapo. Tizama vipimo vizuri ili uweze kupata keki yako nzuri na ya kuchambuka kama hiyo. Kwa hiyo utachanganya sukari pamoja na siagi, halafu utaichanganya vizuri kama hivyo mpaka ichanganyike. Unaona? Ni keki rahisi sana, mtu yote anaweza akaipika na haina kazi. Keki hii ukipika katika jiko la mkaa utatumia moto mdogo mdogo, halafu utaweka sufuria yako katika jiko lako, halafu step inayofuata utaangalia jinsi nitakavyoifanya mimi kwa juu, na wewe utafanya hivyo hivyo. Na jiko la gesi utatumia moto mdogo mdogo kabisa na wenyewe kufanya. Kwa utaanza yai moja baada ya jingine, utapiga kama hivyo. Kwanza utaanza yai moja, utachanganya vizuri ile mchanganyiko wako, halafu utaendelea na mayai yako haya mawili kupiga. Utachanganya vizuri mpaka uchanganyike kama hivyo mchanganyiko wako. Halafu utatia mafuta robo kikombe na yenyewe utapiga kama hivyo. Maziwa nusu kikombe kama hivyo. Kwa hiyo vipimo vyote nimevitaja hapo. Alafu utapiga kama hivyo. Keki ya mkono tu hii, hutumii mashine, hutumii nguvu. Dakika 5 nyingi kupika keki hii, kufanya keki hii mara moja tu. Alafu utachukua vanila, utaweka saizi yako unayopenda. Mimi nimetumia kama kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Kama hupendi vanila utaweka hiliki, alafu utachanganya kama hivyo. Baada ya hapo utachukua ule unga wako wa kokoa, mimi nimetumia vijiko viwili kama nilivyosema, halafu utauchunga kama hivyo. Sababu ya kuchunga ni kwamba ili keki yako isiwe na mabujebuje, lakini si lazima. Kama utaipiga vizuri basi haina neno. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivyo. Na hiyo ni ile unga wa kahawa. Mimi sikuwa na ile unga wenyewe. Kidogo kahawa yangu haikuwa na unga, ilikuwa na chenga chenga. Kwa maana hiyo nilipata tabu kidogo katika kuichanganya mpaka nikapata usawa kama huo, yani ikawa imechanganyika vizuri. Lakini ukiwa na ule unga ndo mzuri zaidi wa kahawa. Na vile vile si lazima kutia hiyo kahawa kama hupendi. Kwa hiyo hapo utaweka na ule unga wako wa ngano. Mimi nimetumia unga ambao una baking powder kabisa. Kwa hiyo kama we unga wako hauna, utachukua nusu kijiko cha baking powder, halafu utachanganya kama hivyo. Kwa hiyo utauchunga halafu utachanganya. Kama nilivyosema, ukichunga inasaidia kupata keki yako kuchambuka vizuri, yani kawa haina mabujebuje, na hata ukiichoma keki inakuwa inachambuka vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kuchunga unga, kuchunga kokoa hiyo ili uweze kupata wepesi wa keki yako. Baada ya hapo keki ishakuwa tayari hiyo, vipimo hivyo tayari. Kwa hiyo utachukua sufuria, utatia mafuta. Kwa hiyo unaweza ukatumia gazeti, ukatumia kitu chochote kuwekea katika sufuria yako, lakini uweke karatasi yoyote chini ili uweze isiweze kuungua keki yako. Kwa hiyo utatia mafuta alafu utabrush vizuri kama hivyo. Halafu utachukua ile unga wako wa keki uliokuwa umeshaupiga kama hivyo, utachanganya hapo. Haina kazi kabisa kabisa. Mtu yoyote anaweza akaipika keki hii kwa haraka. Basi baada ya hapo, ukisha kuchanganya kama hivyo na ukisha kuweka katika sufuria, utaipiga sana chini vizuri. Mimi sikuipiga, kwa hiyo keki yangu ilikuwa na vitundu vitundu kidogo. Ama utachukua kisu utatia katikati hapo, utavuruga vuruga, alafu utaipiga tena vizuri chini kama hivyo, ili isiwe na matundu kichoma. Utaweka jikoni moto mdogo mdogo. Kwa hiyo kama unatumia gesi utaweka moto mdogo mdogo, ama unatumia jiko la mkaa utaweka moto mdogo mdogo, ndo hatua ya kwanza. Halafu utachukua gazeti ama foili utaweka hatua ya pili. Halafu utachukua kitaulo kizito, alafu utachukua na mfuniko wako utaweka juu. Kwa maana hiyo hii keki inaiva na mvuke tu na inaiva juu ya jiko kama hivyo. Kwa hiyo ukitumia hata jiko la mkaa unaweza kuipika hivyo hivyo kwa mvuke tu. Umeona? Kwa hiyo ule moto wa chini ndio utakoivisha keki yako. Jaribu kufanya ili uone itakavyokuwa. Mashallah, keki imeiva vizuri sana na imechambuka kama unavyokuambia. Angalia keki ilivyoitia, ilikuwa kidogo na imevimba, imekuwa kama hivyo. Na hiyo keki imeiva mpaka ndani kama unavyoiona hapo, haija umeona, na inaichoma, unaichoma, unaiangalia imeiva vizuri sana. Baada ya hapo keki yetu utaitoa, halafu utaiacha ipoe. Utachukua maziwa, utaweka kikombe kimoja na unga wa kokoa vijiko viwili, unaona? Halafu utachanganya kama hivyo. Utachukua na chocolate yako, lakini hii ni nakshi ambayo mimi nimetaka kumwagia pale. Kama unaweza ukaipika keki na ikaishia pale pale, lakini kama unataka kuipamba kidogo, basi unaweza ukafanya kama hivi, kama unataka kufanya chocolate. Kwa hiyo nimetumia pakti moja hiyo dark chocolate, lakini unaweza kutumia yoyote ambayo wewe mwenyewe utapenda. Utaipika mpaka urojo urojo uwe mzito mzito kama hivyo, utauacha upoe, halafu utamwagia keki yako. Unaona keki sasa tunaimwagia hapo, ishapoa ile, ili tupate kuipamba kidogo. Unaona nimeweka katika friji kama lisali moja, halafu nimehamisha sahani nyingine, nimeitoa kwa taratibu. Kwa hiyo unaweza kuweka nakshi nakshi zako unazopenda hapo juu. Mimi leo nimetumia almond za kijani na nyeupe, nimetonga tonga kidogo, nimeweka juu hapo. Nakshi zako unazopenda hapo unaweza ukaweka. Ni nzuri, tutaiangalia sasa, tuikate jinsi ilivyoiva ndani keki yetu. Tuiangalie ndani ilivyoiva na ilivyokuwa nzuri. Ni rahisi kufanya, yani haina kazi kabisa. Alafu ni tamu sana tena sana. Kwa hiyo kama unataka keki kubwa utafanya vipimo hivyo mara mbili, utafanya mara, yani kila kitu utaongeza mara mbili na sufuria itakuwa kubwa. Mashallah, umeona keki imechambuka kabisa na ni nzuri kabisa kama unavyoiona, mashallah. Unaona, tutaendelea kuiangalia hapo, angalia ilivyochambuka, imeiva vizuri sana. Unaipika tu kwenye jiko na inakuwa hivyo. Asanteni sana. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, please naomba usiache kusubscribe hapo na kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako, usipitwe na video.